Hey and welcome to Tribe 18 Podcast. I'm your host Mwalimu Pintoh. Now before tuendelee sana guys, tuko ndani ya Frankie's Cocktail Bar. Yeah. Mtakuja kujua kwa nini nimesema hivyo. So, nataka tuanze intro yetu. Brief, short, manze, as we always do. Tunaanza hii kona leo.
Praise God. Praise God again.
Amen. Amen.
I'm PV Comedy. I'm blessed. Manze nimeokoka. Nipate social media platform zote at PV Comedy. X videos I'm coming soon.
Hello guys, Miss Bree here. Kila mahali utanipata na Miss Bree, Miss Bree underscore
Oh, ni miss. Oh, not Mrs.
We are yet to change to Mrs.
8.
Yes, I love that one.
PV Comedy. Wow, no bad.
Hey.
Yo, what's up, my people?
You can see the
It's your guy, Mkalchez, and welcome to Tribe 18 Podcast.
Auntie yangu aliniambia akujui.
And it's your guy, manze. Si unajua, it's your guy, Mkalchez. Even your hand knows.
Even my aunt doesn't know.
Even your hand knows it's Mkalchez, manze.
Hey.
It's Mkalchez.
Yeah man, before tuendelee guys, I want to thank you so much for the support mmekuwa mkitupatia so far so good manze. Yeah, tunaona site tuko na fan base kali guys, na vile tuliwaambia last time tumechange jina yetu sasa ni Tribe 18, so msikuwe confused sana.
Manze from Vlogs 254, man. We are Tribe 18.
So guys, topic yetu ya leo is just a simple one. Okay, hii ni kwa sisi wenye
Mwalimu, you are the host, eh? Can you tell them why did you change your name to from Vlogs 254 to Tribe 18?
No.
A brief intro to that. Yes, right?
How many marks?
Wagwan. Out of unajua inakuanga dondoo hili, si ndio nina 20 marks basi hili dondoo ni 20 marks.
Don't 20, 20, 20 mark.
So guys, at some point we felt that we need to build a brand itself. Like then so far nowadays, kama umekuwa ukitufuatilia sana, we are not doing more vlogs nowadays. Tuko more into podcasts. Yeah, na pia TikTok sahii tumekuja na Ubadman. Kama hujatuona,
Manze at Tribe 18.
Huyu ni nani?
change FYP yako. Kama hujatuona, change FYP yako.
Man, there's this video we did last week was even and
Bana.
But then nimeona, I think the reactions
everyone was commenting on my shoes. It was just stand
the
Watu wa
shoes.
pastor, I mean the pastor, but
kanisa.
Ninaitwa pastor.
I think,
Oh.
Guys, mnajua nilihubiri. Literally nilihubiria wasee wanakula jaba, bangi.
Wachungaji kondoo wa Gen Z.
but then someone told me that I think we should do more of that.
Nilihubiri.
Oh.
Yeah.
Wanafaa waangalie hiyo TikTok challenge manze.
Nataka kuhesabu kila kitu.
Sasa,
Inaitwa nimehesabu. Ndio hiyo nimehesabu ile.
Nikahesabu.
Nikahesabu. Ha, that was good. I take that one.
but then we should, like, mi mtu aliniambia we should do more of that, and tusipofanya more of that, like aliniambia kama umeona hii ndo niche yenye inaleta feedbacks na nini watu wanapenda, like it's the highest time we do more of that, like we do many sasa.
Do that. Hata hiyo video ilikuwa na a lot of positive comments, man.
But sasa mi sikumpromise, nilimwambia man, sisi Mr.
It's around 9 10K huko.
kupromise tunaweza kudisappoint.
It was 9, nikachekiwa 9K. And then mimi najuanga viewers wangu wanakuanga maumbwa sana.
And
Wao hapendi kila kitu. Lakini ukiona kitu wamependa, manze iko top, manze iliweza mbaya sana.
Yes.
Yeah, so it's upon us guys. Mi sitawa promise tutawapatia more of that, but we will try.
Bana venye
Yeah, we will try.
We try our best, man.
mlinitroll na viatu. Literally they were stand shoes manze.
Lakini si zako.
Zilikuwa za director.
But it was just part of, ilikuwa tu part of costume by the way.
Amekataa.
It was tu part of costume.
Nilikuwa nakaa fiti on this, we, nilikuwa nakaa fiti manze, wewe.
For real.
Okay,
Unaweza kuwa
Hebu
unajua unafaa uangalie nani
pastor.
watu tutapost cup a lot of guys.
alikuambia unakaa fiti.
Wala, Instagram was full of what?
Sasa tunaona that's guys,
Wow.
Mkalchez pastor.
unaona guys.
Nini? Una get?
Ukiangalia comment section ni guys.
We ni pastor?
And I'm a church chair.
Oh. Labda uko.
Actually, I'm holding a chair in the church.
Suspect.
Oh, in the church.
Suspect is a nini?
I'm a chairperson of the English Youth Service.
Oh.
He's a guy's guy by the way.
Labda kanisa ikuwe ya vipofu wasikuone.
That's why unaona nini?
Oh my Lord
Oh.
Then
Jesus Christ.
You can't be a pastor,
kama uli
Lord have mercy
man.
notice kwa hiyo video, then kama uli notice, unaona kama uli notice,
over you. Mungu akuonekanie. After this episode, kindly see me.
Unibariki.
unaona kama uli notice kwa hiyo video, watu wengi walikuwa wanaona kiatu juu.
Oh, kiatu.
Waliona kiatu yangu mazee, I was
But sasa
Wait, waliona
like, what the fuck?
unajua it's exactly.
hiyo kiatu ya chini ama hii kiatu ya juu?
Sasa hapo ndo wako wataka kumwambia ni kiatu gani.
Bro, wait.
Oh, they didn't specify that.
No, wait.
That's the problem.
Unaona? So
Wait.
No, but
Ngoja, mnaongelelea kiatu which?
okay, hawezi elewa hisi ya wase,
Si kiatu. Mwalimu hapo.
si uko na mbili, si uko na mbili.
hisi ya watu complimentary.
Suspect. Suspect.
Focus.
Hii jokes ya hisi ya kila mtu, but point ni kiatu. Anyways.
Lakini kiatu ya juu anaipakanga rangi sana.
And guys, I want to surprise you, niwaambie man, sahi tunaelekea 2K followers in less than 3 days. Tumetoka 600 To 2K by the way.
Kwa 600.
But it has never happened.
Yeah, we are 2K, man.
Mtu mwenye tu aligain hivyo ni nani, ni the goat.
And we are going far.
In TikTok, right?
The goat CR7.
CR7, yeah.
CR7 ndo tu aligain na hiyo speed yetu. So I think sisi yeye ni goat, sisi ni kakondo.
Oh, na Sade wa Kababa.
She got.
Kagot.
No, no, you are the she
Kagot.
Si ni ka goat.
goat. We are the he goats.
Unajua wewe hapa ndo unakuanga na mdomo tu.
Yeah, na guys kama hujatufollow man, wewe ndo tu unatuangusha by the way.
Msichana ya Manchester.
Apparently say guys were the big. Kama sai TikTok sisi ndo tunaongea. Kama hujapatana na sisi, sijui umepatana na kina.
Sema wewe ndo unaongea, si unaona wewe ndo unaongea, acha kwa mimi ndo tunaongea.
Ni sisi by the way.
Wewe ndo unaongea, mimi siongei.
Actually hadi sa unaona kwani plot, okay, mimi plot yenye nakaa nasikianga watu waki FYP kwa ufa.
Wewe ndo unaongea.
Na
Oh,
Hey,
najua ndo sisi.
Nimesa.
no, ni sisi yao.
Ndo sisi unaona like unajuanga time time ina nini.
Hii ndio shida ya kukaa single rooms. Unasikia hadi jirani venye anafanya.
In fact
imagine.
You cannot have privacy, right?
sisi ngorum ni ungesema shida kukaa nyumba ya mabati.
Lakini mbona kila mtu masikio yake isifike kwa walls zenye analipia rent?
By the way, bado ufikisha rent, by the way.
By the way, exactly.
Ufikisha masikio yako hapo mwisho.
Oh, so
Jo.
Acha
nisisikie unapiga mechi next door.
Ah.
Oh, ukifinywa hapo unajua, yes.
But kuna kwanga na utamu yake.
Kwani watu hupiga mechi?
Keep. Oh, yeah, kandanda. Si tulikuwa tumesema
Oh.
VR.
tutaenda kupiga mechi by the way, Bring.
Not forgetting she's a
Yeah.
Yeah, we still on for that
footballer. She's a
Mm-hmm.
after the podcast.
footballer by the way.
Yes,
Yes.
Yes, wagwan.
very ready.
Ah, nice, tutapiga mechi.
Mtuambie ni lini tuwekelee double chance.
Ni leo after podcast tunaenda kucheza.
Mwalimu.
So topic yetu ya leo ilikuwa ni story na nightlife na clubbing. Kuna wase wenye si hatujazoea hiyo story.
Bana, I started with praise God, man.
Like it's a new thing to us by the way.
I'm not used to that. Or
But maybe to some point maybe ushai experience ama ushaipitia place kuna nini. Like okay, ni nini you guys enjoy kwa story na clubbing, cause nasikianga tu Friday weekend ufai kukaa kwa nyumba kama nini.
club. Hey, weekend hufai kukaa kwa keja bana. Kwa unakaa kwa nyumba kaa vyombo.
Like okay, what is that thing that you guys enjoy?
Club manze, interacting with friends. Then after umekunywa, like I think people wanasahau mashida zao. Like kuna ile a period of time you are just free from everything. Ukumbuki stress uko nazo, ukumbuki shit uko nazo.
Wallahi.
Like uko hapo tu una exist between something. Now that feeling is very good. Kabla ukae kwa nyumba upigwe na stress, tokea ukunywe pombe at least. Lakini si mimi nasikianga wakisema
By the way, like ni exposure inakupiga pia,
Oh, si wewe.
wao husema
It's not from an personal
inakutoa nini?
no, it's not from a personal experience.
experience.
Ni kama kutoa akili nje ipigwe na kabaridi, like umekaa kwa nyumba sana man hadi ina overheat.
It's just kabisa. Lakini hii kitu ililetwa na Crypto Boys na Forex, si watu wanaenda kazi kutoka sijui 8 to 6. 8 to 6 umezoea nje, hata unafaa kukua ndani. Lakini kuna wale waseuka ndani sana.
Exactly.
Hata sijui mnaongelelea nini by the way. You know me, I'm a church person.
Kuna wale waseuka the church person, wow, good for you.
Yes. I'm a chairman of the Youth English Service Youth.
God for you, man.
Yes. But si mnakumbuka Yesu venye alifanya Canaan?
Alisema tusikunywe maji.
So okay, so tuseme hii story ya club ni initially ilianza kwa nini?
Oh.
Ile kita huko some
Kwa Bible juu. Okay, as we talk about nightlife pia, I think it's ni kitu imeanza kwa Bible juu.
But literally,
Pia kwa Bible kulikuwa na prostitutes, kulikuwa
it's all about drinking.
Oh,
na drinking.
kwanza kuna yule aliosha Yesu miguu na nywele.
Huh?
Usitingishe imani yangu wewe kijana.
Mnamkumbuka huyo sasa.
So do you want to mean hii kitu ni legal ama ni nini? Hii kitu ni legal ama?
Hii kitu iko kwa Bible lakini pastor hataki kutuambia iko.
No.
That's the point.
No, literally on and off the Bible, it's not illegal, like, because why? People party, people go out, people have fun, people have one too many drinks,
Kwa nini mnafikiria
Exactly.
people make bad decisions.
Judas aliuza Yesu 30 bob akipeleka pesa wapi?
Bidhaa zilikuwa za keg
ilikuwa
Sherehe.
cup ya black.
hey.
Kwanza ni cup ya black, 30 bob.
Mshawekelea mpaka Judas.
Cup ya
Sherehe.
Ati cap.
black by the way.
Manze si
What the fuck?
Cup na origin quarter.
Cap.
wow. Senator Black, that's perfect.
Hapana, we are
Direct
Hiyo nayo mimi naweza testify.
not
Wewe si uliona alimuuza usiku?
ilikuwa inaitangwa direct nini?
Z, hatuwezi kunywa.
Usiku ungepeleka wapi 30 bob?
Na it was on a Friday. It was on a, I think, oh, ilikuwa ni Thursday sasa ndio sherehe ianze, I think.
Oh no. Friday.
Friday na nini by the way.
Lazima ukuwe prepared, man, for tomorrow.
Lazima like alikuwa tu ready. He was ready for that shit.
Ah.
Unajua hiyo time unaweza pata county ilikuwa 10 bob.
And Joe,
Now, I remember that this story yote ilianza na Canaan when Jesus blessed water into wine.
Into wine, yeah.
Jesus made a miracle. He turned water into wine, and then hiyo wedding ilikuanga from, a chill mood. I'm just a chill guy having chill wedding to a Very hyper manze,
Yeah, from a chill guy to yeah.
Ikakuwa hyper.
wakabambika, wedding ikabamba pale hivyo Canaan manze. Ilikuwa ni Kana, si Canaan, Kana.
So siri ni nini? Cana of
Kana
Kana of
Galilee.
Kana.
Galilee.
Cana of
kana
Yeah, Galilee.
Galilee.
of nini.
Hey.
They had fun. Naona Bria anaendaga church. Unasikia? You see? You should emulate her, manze.
Yes.
Nakwanga praise and worship.
Wow, I love that. Siwaambie tuliamkia hata tuliamkia nini asubuhi?
I love how sarcastic this is.
Tulikuwa morning glory asubuhi,
I
Morning glory asubuhi.
by the way.
love how this, I love how sarcastic this, all this realm is.
Wait, ati ilikuwa Morning Glory.
Glory.
Sisi kitu ya kwanza tukiamka ni morning glory.
Na bado after here by 6 tutakuwa evening devotion.
Hatupendi hiyo Oh my, I love that.
Oh,
Wow.
Yeah.
Holy Father, Holy Father.
so you are in the realm of, you know? Wow. Yeah.
Tuko wiki ya kutafuta Mungu mostly.
Yes.
Wow.
Oh, I love this.
Yes.
So guys, mpende Mungu.
But then unajua that is fine, like
This is so fine. Lakini my mind, please, my mind.
I should encourage you if you're a girl to try and I like ya asubuhi iko sawa.
I hate the way I'm eat.
the morning devotion, it works great.
The morning.
Like hapo maombi ziufika climax.
No. No. Asubuhi si morning devotion, morning
Ah, why I'm using
Ni morning glory.
glory.
the word climax.
We do devotion in the evening morning.
Sasa climax imetoka wapi? Like hapo kigosho iko juu, optimum.
Juu kabisa optimum.
Wait. Optimum.
Anyway guys, iko premium. Premium services are offered in the morning glory.
Sasa after Yesu alifanyanga hiyo mambo yako pale hivyo Kana, wase walijibamba. And the guys took wine.
Mbaya sana.
What are you guys having? I'm having a cocktail at Frankie's Cocktail Bar.
I'm doing pineapple juice.
I'm having a glass of water.
Pineapple.
You are having a glass of water.
I'm doing pineapple.
Brie, what are you having?
Water, yeah.
Ni cocktail tu.
Yes.
Okay.
So mi na wewe ndo tunakuanga washerati kwa hii podcast.
Oh no, oh, ama
Si washerati, nyinyi ndo bado mmestick kwa gospel.
Oh, kwa
For the gospel.
haijawekwa kitu naweza
But pia
Hajaekwa kitu, it's just a cocktail.
kusema. Ni cocktail, ni cocktail.
Yes, it's
just a cocktail.
Oh.
a mixture. What's a cocktail? It's a mixture of drinks.
Lakini nilimpatia coke before kuja asubuhi.
Various juices.
Kwa So it's
Exactly.
You guys are spoiled by the you guys are spoiled.
I'm actually having a green juice, and you are having a red juice, you are having a yellow juice, you are having a clear juice.
Oh, is this color yellow?
Guys, this is water.
pineapple. This
Hii ni color.
I can explain.
pineapple. This pineapple. You know pineapple?
Okay, pia kuna msee nilisikia akisema kwa clubbing like oh, ase ndo hukuwa real sana, like wasi wa true ni wa
Kabisa.
Now, like, unataka kusema, let's dive in, let's indulge in the literal world of clubbing.
klabu, huh?
Clubbing.
Have you ever done clubbing? Ushaenda ukadonjo kufinish kumalo, uka yani zako zilishika hadi ukaenda sijui kwa choo with
Kudunda kudonja.
Hey.
that girl you don't know. Kuna story najua ya msee alishia na msichana wamepatana hiyo siku
Hello.
Wow.
kwa loo hiyo siku tu.
We? Hizo ni mambo
Kwalu.
Wakamaliza
This it
gani?
story hiyo siku tu.
happens pia. It happens by the way.
Oh, Kwalu.
Nini?
But those are memories. God damn.
I love that one.
I love that, man.
Hiyo ni
I love that.
Hey.
bucket list.
Wow.
Some people, lucky bastards.
Imagine, ukiwa umezeeka utakuwa unasema ulifanya nini in your youth time.
Hey.
Okay, what do you mean by you ati lu kumpeleka akakojoe?
But no, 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 don't put words on my mouth.
Eh.
What I mean,
Okay, like okay, I'm just concerned. Like tunasema it's a bucket list nini tena ku
It's a bucket list shit, man.
no, like everybody made a bad decision when they were either I
Hey, that wasn't bad.
mean, it wasn't even that bad.
That wasn't even bad.
It wasn't even. Na ni chama na naongea hivi, Jehovah.
It was just risky.
I mean,
Risky.
It was just a risk.
I think at some point ni kuexplore.
Ah, we can say
Wow.
Hey.
exploring.
It's just yeah, unajua the world, that's why we are here.
Wow. Umezoea one place, you need to try another place.
Na Mungu amesema to explore everything, like just try out everything. You see where it can work best.
Kwa gari, toa toa.
Unakumbuka, but did you know that that lady alikuwanga bibi ya
No,
Pastor.
pastor?
she ain't a lady, she's a pastor.
She's a pastor, Pastor Monene.
Pastors, no, she's married to a pastor or she
Bibi ni pastor, Ben. No, even her, she's a pastor.
Wote wawili. She's a pastor.
Wote wawili ni
herself is a pastor.
She's also Pastor
pastor, yes.
Oh, na
Monene.
Kanisa iko pale Ruiru.
unajua kuna time ali make trend venye alikuwanga na hiyo toa toa challenge, eh?
Oh, mnaongelea toa toa.
Yeah.
Venye sijui garini toa
Garini toa toa.
Kisha ni toa toa, yeah,
toa kishini
Riko
exactly.
toa toa
kisheni.
And she was just being real.
everywhere toa toa.
Gitini kia gari toa toa.
And she was just being real.
But they weren't under any
Wakinyira toa toa.
Hey.
influence of any drinks. They were just having toa toa, you know.
Yeah, they said toa toa is a game of God.
But
It's a game of God.
God.
To married people, it's okay.
then okay, yeah, it's sacred.
Oh,
It's sacred to married
But
I think TV yangu haikusema hapo in married people.
people. The point.
haikusema married people.
So you guys are having it even without nini before marriage, eh?
Haikuongeza. Who said that? Who?
Ebu atuambie.
No, mi ni venye TV yangu haikusema when married, so we are still here.
But it's not bad by the like it's not bad.
Haikukupea disclaimer.
I think it's
Haikupea, kulikuwa na
So
not bad.
disclaimer.
ukada jump into conclusion. Ndio manake unaangukanga peke yako.
You know,
Ndio manake uko single bado.
manzi,
Kila masaa una jumping into conclusion, unaona?
we Betty, I'm still single, man. Umejisikilia. Hii si ya kujisemea. Useme ati nakuchocha, man. Siwezi kuacha.
Betty, listen to her. He's still single.
Nakuhurumia.
Nakuhurumia sana. But clubbing. Clubbing should be something you just do for fun. It shouldn't be a thing you do ati kutoa ati stress.
Mhm.
Ati kwenda you just get drunk to make those bad decisions. I think I'm a Christian, and I think that when you go out to party, when you go out to have one or two drinks, you
Mhm.
Mhm.
should have a purpose. Like nimeenda
Oh,
Mm.
just to like drown my sorrows.
my sorrows, man.
Exactly, manze.
You are having a bad
That's a reason, man.
But
That's
time.
it's more of a hangout.
a reason.
Like ni
That's a big.
No.
You are hanging out with yourself.
place unaenda ku let it go.
You are letting it down.
Una Mhm.
You're letting it go.
Sure.
So like you have one or two drinks, sir, and you go home and sleep. What the fuck does the rest of the things?
Sasa hiyo ndo point. Sasa I think girls,
Hizi vitu zingine zote zotokea
Mtu
unaona, I think
wapi?
anasemanga ni one drink, two drinks, then ukifika hapo, they start to get it
hapo ndo pia na yeah. Mm.
Inaongeza three, four,
3 and 4 and 5.
Mm.
five.
That's cut off, man.
Inaanza kuwa tamu.
Yeah, sasa pia hapo kuna place nani amesema a very good point. Like we go, we have one or two, then we go home.
One or we go.
I think ladies mnafaa mjue kitu moja. Mi naweza kupigia ukam tutokee, but haimaanishi lazima tuende kwangu, man.
Tokea. Ni Friday, tokea.
Like
Eh, we, hapana, mi lazima tuende, man.
Z man, like acha ikuwe ati next unaniuliza mi nataka kuenda.
Eh.
So like so unaona,
Hii ni kama uko peke yako.
Wait.
so okay, ni wapi imeandikwa?
So, umetoka na manzi clubbing, then like no more.
Mi nimemwambia tu tokea hivi tupige nini jo, yeah.
Ulimwambia atokee, then like hana pesa ya bike na ni saa 9 obvious. Watu mtoka club mnatoka saa 9 saa 10 huko.
Sasa niseme ni pesa hana.
Hana pesa ya bike na huko na pesa ya bike hadi kwako. What will you do?
Yeah. Sasa mi hapo si hapo itabidi tu, man.
Lakini si mngekalia tu tuende, si tuende kwangu tu.
Mi kubeba msichana kwa klabu nayo mimi no.
Si tuende kwangu juu it's one way bana, nianze kutafuta fare ya kwenda hivi.
That's a no mi. Okay, mi si mi sasa wewe una mbona
Mlipatana kwa club ama mlikuwa mmearrange mpatane?
Zi, sasa ni mtu uliambia tokea.
man, mi I'm a boy child.
Let me ask you guys, have you ever met yourself in a situation that you yourself, you're just going to the club, eh?
Mbona unitumie vibaya, eh?
You're just taking yourself and then you meet a chile there.
Wow.
She's fine, man. She's having fine, fine moods, eh?
Vibes zinapigana, you vibe like she what?
Like, you notice her, she notice you.
Hey.
You two have that eye contact like 30 seconds ama 10 seconds hivi, like, hiyo sha click tu hivyo, pap, mna click, mnaanza kudance pamoja.
Non-verbal sign.
And that's how the night, I'm joking even kunaendanga. Have you ever been in that situation?
No, baba, mi sijaifanya hii mambo. Hii mambo ni ya watu wa usiku.
Yeah, hadi mimi hiyo ni usherati.
Mi am used to church.
Yeah.
See, like, kuna ile design wase, I know you all are lying.
Hiyo ni usherati. That's bad.
You all are lying.
Eh.
Nani hajaijipata in that situation, like you are having fun?
Mimi sijawahi.
Bree.
Okay, mimi
Sijawahi.
Lakini
personally, mimi nishaijipata, but kuchota mtu ati tumepatana na wewe alafu tuende kwangu, man.
Uh-huh.
I think
zi mi
It's
that's
tunaenda tu.
tricky.
the biggest.
No.
That's
Inakanga tricky at some point, but you guys have BNBs, man.
Usiki mi
Kuna
Alafu
nitakuchoka, mi
BNBs
Eh.
but you guys
nitakuchoka.
affordable.
ujue ukitoa your normal function ni uongezee pombe inakuonyeshanga kila kitu. So wewe
Sasa hiyo ndo mimi naona kwa klabu ati naniambia kila mtu ni mrembo zi no, man.
hadi mimi
Ai, haiwezi.
Mi hata nikiwa nimelewa je test.
Kuna kila
wait, why badiliki?
Sijatolewa hizi mimi.
Why badiliki?
Haiwezi badilika.
Sijatolewa hizi.
mwalimu ako na point hapo kwa ukilewa kila mtu hukuanga mrembo.
Sijatolewa.
Kabisa.
Uongo,
Si kila mtu,
Iko na point.
uongo.
kwanza mawaiter.
Hey!
Mawaiter. Nini ukilewa ni mawaiter wote ni warembo.
Ai, hiyo ni uongo.
And then things get nasty so fast.
Sasa wewe unasema ni uongo, kwani wewe ni lele?
Oh, si
Mawaita wengi hukuanga madem.
pia mimi in my own view pia maybe nafaa kuona wanaume wakikaa wakiwa
Oh,
Na sasa unajua umepelekwa, wewe ni kupelekwa umepelekwa.
cute.
So lazima uone mwenye amekuleta.
hadi au mawaiter wanaume wanakuwa sura mbaya.
Na wewe akili yako iko kwa mwenye.
Oh, hell no.
Nimekuleta, kazi yako ni kuniona.
We ona. Yeye anaweza ona huko nje.
Anaweza ona zingine.
Ah, mbona pia wewe upeleke mtu then uanze kuona wengine?
Macho hana pazia.
Mchana, like we
Macho haina
Pia
men we are
pazia.
yangu hayana pazia.
created that way, like sisi men. With the talking of clubbing, acha niulize nani?
Lakini ni rare sana by the way upate club imeandika wanaume kaa like waiters.
Exactly.
It's very rare.
Man, hiyo ni ufala.
Wanakuanga
Unless ingine iko
Maybe
lakini kiasi.
Kilimani ya wamama.
Hawa watu kuanga wajanja.
ama Kitengela ya wamama.
Wanakuanga lakini kiasi.
They take pretty ladies to be waiters one, and then the one we measure on pretty, and then manze, these pretty ladies, what's wrong with pretty ladies?
Like pretty, start with pretty ladies.
Those pretty waiter, what's wrong?
Mbona?
Are they done to everyone?
I think it's a marketing. I think it's a marketing shit.
Z like oh sorry. Huko ameambiwa hii ni biz. So you are here. It's all about sales.
Yeah, sure. You want to make sense,
Na in business the customer is always right.
right?
So customer akisema like unaelewa tu.
Haiwezi.
Umeelewa tu.
Hata viewers wanaelewa actually. By the way, on that point ya clubbing nataka niulize Bree
Lakini
Mhm.
swali. Okay, sasa unafaa kudress aje juu ya okay, kuna look ya clubbing like Kuna venye una, as a girl, kuna venye unafaa kuvaa ukienda clubbing ama tu unafaa tu una show up tu. Ama ukitokea unajuanga hii itatwerk, hii itatwerk,
Unatokea tu.
Me according to some ladies, nika inategemea tu unaenda sherehe na kina nani na mnaenda kujibamba kiaje.
Oh,
Hivyo unaweza tafuta dress zako za kuenda kuparty. Maybe umeenda na boyfriend yako.
I love dressing.
Sasa lazima uende na nguo unajua utakuwa flexible kudance kitu kaa hiyo. Unaweza kuwa unaenda na mademu wenzako, maybe mnaenda kuchill tu.
Wow, booty short.
Have fun. So
So okay, hebu tuseme for instance ikuwe ni mtu amekupeleka like bills on him na nini na nini, as a girl unafaa kuvaa aje? Like yeah, nimekuita ukam hivi tu like upull up hivi to have fun.
As in nimekuita.
Unafaa kuvaa aje as a girl?
Mi I think unafaa kutokea vile uko tu comfortable ukikaa.
Oh, no, me I think I dress short boot.
So is it about you ama mwenye amekuita?
You come ready.
Si tunaenda ku have fun tu. So sinafaa kutokea na nguo yangu ile safi.
Oh, any tu.
Any
Yeah.
Ati ile safi.
ile.
So you would wear wool rinda juu ndio ni safi.
Okay, so acha niulize Mkalchez swali, sema umeita dem akam. Venye Bri amesema na kam tu na nini, so dem amepull up na kitenge sijui nini.
Ah, man, even if she's no,
Ah, no, don't. Unapulaje na kitenge?
Utamwambia rudi ama?
even if she's extra, extra pretty and I mean it. Manze, me, I'll tell her just go home, manze.
Manzi una
Or like buy her supper.
Hey,
Wambo.
Go home, man.
Wambo, ishia home.
home.
Literally, what are you going to do?
Wambo home.
Unavalia nani kitenge?
Lakini kuna kitenge rembo. Wait.
but bado kuna
Hata zile vitenge za kina Mukuru zile zimefika huku kwa miguu. Sikia anaweza vaa ka kitenge kamefika hapa manze katoka
No, man,
Sasa okay, yeah.
kwa Alafu amix na kitu kama black.
kuna kitu inaitwa fashion. Kuna kitu inaitwa fashion.
exactly.
Inalingana hiyo kitenge
Every look iko na place yake. Huwezi niambia ati
Exactly.
Hizo ni za rorasho.
uta man, hizo ni za rurasho, twende Moshadha, twende tukagote mam.
No, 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 no. Come club na
Ni kweli.
Eh,
Jo,
kitenge. That's how you turn me on.
no,
Kitenge massive.
you are weird, motherfucker.
Kitenge massive.
You are weird. This guy is gay.
still I guess ukiwa hiyo part ya dressing unafaa unapatanga dressing kuna of course ukipull up kwa ofisi kuna ile dressing unaendanga nayo.
Dress code matters.
Hivyo pia huwezi vuta na kitenge inavuruta huku chini kwenda nayo clubbing pia.
Corporate buddies.
Sasa hiyo ndio ilikuwa point, but hukutuambia.
Haiwezi.
Mimi nilikuwa nauliza kuna ati yenye tu
Lakini wewe unasema unaweza vaa smart tu. Why, what do you mean?
But
safi.
Ati yenye tu safi.
mostly unafaa tu kuenda na nguo yenye uko comfortable
Haiwezi.
No, fupi.
in it.
Yeah.
No.
Or she means that anaweza pata ako naked na ako comfortable, but unajua bado hiyo ni the God's clothing.
Oh God. Eh, manzi,
Ah, but
She can decide.
it's God's outfit.
ka uko comfortable uchi, enda uchi.
It's the Baba outfit.
You see?
Yes.
You see?
Wow, we love
Sasa
Yes.
that. Ni wapi huko mnaenda uchi nikuje? Asking for a friend, asking for a friend, asking
We bora uko comfortable.
tunaweza uliza tu swali ya mwisho,
for a friend.
Majuu kuna hizo maparties zenye wewe ufanyanga ati naked parties and stuff.
niulize PV.
They like put few things on the boobs and wana cover just the bottom part and the upper part.
God damn. Na tusindilia.
Naitwa
Huko kwingine hivyo ni
Tunaitango
pole dancers.
ba
tusindilia na tutong.
Pole dancers by the way.
man, I've never been to such a party and I
Manzi, na Kenya wamekataa
Hey,
want to be
Pole
kunipea
manze.
hadi mi
dancers.
visa. Na sijui kwa nini
nataka kuenda kuona.
I think I
mi
Kenya si wangekuwa na hizo, lakini nyinyi mtadinyana sana,
have ever. Ziko by the way, ziko.
Ziko ziko
mtarepiana.
Wendo
ziko
Ah, mnanga
hujui.
ziko.
huko Kilimani.
standards, mtarepiana
Ziko by the way.
Hadi
maumbo.
Ziko.
nilisikia hadi kuna klabu, yaani a klabu ni wanaume pekee, as in uwe na wamadhi pekee tu.
Wait.
Like ushaenda kwa klabu unapata
Like men models, like wewe umetoa nguo uko hivyo.
Strippers, men strippers.
Men stripper ziko hadi Kitengela na nini, nimesikia hizo
wow, men strippers man.
What? I've never been to such.
issues na nini. Ziko by the way,
Wow, you
So you guys
Hey,
those guys
are gay.
need to explore.
What are you? Why
You
hey,
no,
need to explore.
do you know these clubs?
like see research man, like this ex.
we,
Sasa shida yako uko Instagram hata una ex account.
Man.
Uko sasa huwezi jua hizi
No,
Na kukaa
vitu.
I have an ex account,
amejifinyia huko kabonzoni. Tokea.
So
Mambo ya kabonzoni
but iko dormant.
hujui vitu za muhimu sasa.
achana nayo.
Acha niulize PV swali ya mwisho.
Instagram is better than Nini X, we know that by the way.
What?
Instagram ni matako tu
See?
You want to start that argument?
man, like hapo huwezi toka na knowledge.
hey.
Instagram ni walai.
See?
Wana drain tu power yako ya mwanaume, wanakudrain,
Instagram ni peer pressure ufala, ni peer pressure.
So you guys mko na
Hakunanga pressure.
unakuwa tu pioni.
mnaenda platform specific juu ya kitu specific. Huyu anaingia Instagram juu ya matako, mwingine X juu ya
Kuona matako.
No, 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 sijasema.
Unaona X ni place inatoka na knowledge.
No, we cut you, we cut you.
Like hapo wase wanachanuana tu man.
Instagram ya kukua bougie and classy manze, kuna tu vitu twingine kama Facebook mimi hutawahi nipata manze, jo.
Ati if you don't comment amen, auta nini?
Makasewa.
If you pass this post without liking, you are going.
Yeah. Enyewe ni ya vienyeji.
So PV, acha nikuulize swali yako.
What?
Okay, unaweza enda kwa club na usikunywe?
Yes.
Kwa naenda kufanya nini? Ah, inakuanga very impossible, ati inakuwa ngumu sana juu like klabu inakuanga na ile kelele fulani ya ngoma. Unajua ngoma ya klabu inakuanga kelele, lakini the moment umekunywa ina turning into vibe.
Yeah.
Oh.
So ukuwa sober, I don't know kama ukuwa sober unaweza survive hata 3 hours manze.
Ni ngumu sana. So that's why kuna watu wanaendanga kwa club tu 30 minutes ashaboeka, ameacha hata deme yake.
Alafu kuna difference ya wase wako tipsy na wase wako sober.
Mhm.
Wase wako tipsy hakuna kitu wanaogopa, wanafanya like it's happiness, man.
Ni kweli wako tu level yake.
Lakini wewe kuwa sober, like unaona hii kitu inakaa childish, man.
Unajua msee akiwa, what is with wase wamelewa, like they just down to earth. They do what they want.
Tuna wind up.
They just like, I want you, I want to kiss you.
Fine, man. Because alcohol keeps you in that environment like it's free, man.
I'm gonna kiss you because I'm high.
Unaingianga into a world like
Is it everybody or is it me? Because when mimi nikiwa high, that level ifike, I'll just do what my heart feels like doing.
unamunjululia kila mtu kwa club.
No, sijasema hivyo.
Hey.
That's an hate.
We noma.
One, not everybody. Two, I said what my heart feels like it wants. So I could be, yeah, you just be free.
Like unakuanga free tu na yeah, you just want to do what you want, what you feel like.
Unaambia mse, unajua by the way wewe unakwanga malaya sana, umenibotu sana. Unaambianga bro ama mse.
We guys manze, naona director anasema time.
Ah, ah, hapo imefika mbaya.
Naona director anasema time yetu imekuwa noma sana. Acha tu tumalizie tu hapo guys. Kama we ni fan ulikuwa unataka ku explore more about clubbing, umesikia from the experts, not the so called experts.
I'm not an expert.
Hiyo nimeibia nani?
Eh, hiyo quote ilikuwa important.
Hiyo nimeibia nani? Anaitangwa nani wakavinye? The so called experts umesikia what they have about clubbing na nini manze. Na kama unataka kutupatia topic ya next, kama kitu tunaweza taka tuongelele.
I've not even mentioned quarter. Mengililia quarter. Si
Wameguza, wait, ulikuwa na story.
Hatukuwa na time man, like next time we'll do a long hour.
mngeongeza.
Director alisema tufanyange just 25 minutes only, but tutajua ni tutafanya guys man.
Manze. Na hataki tupigwe viboko after this tuliambiwa
Tumeona tutaki tupigwe tuanze kuitwa press conference.
Ama upigwe go.
Fans, si ni director. Tutawapatia namba yake mdeal na yeye
So
Yeah, manze.
mumsalimie. Anafaa asalimiwe.
yeah,
Mkuje DM yangu mniulize what is my experience with clubbing.
tutamsalimia.
I'll give you a whole
Atasalimiwa,
Tutasalimia.
story.
anahitaji salamu.
Literally.
Tutamtaga hapo msalimie guys, ndio next time atupe ample time.
Let me look at me. It's your guy Mkalchez at all social medias. Eh? Niangalie, come at my DM and ask me my ule experience at a club and I give you one story.
Clubbing.
Hautawahi rudi kwa hiyo trauma.
Kabisa.
Hautawahi.
Na mimi yule msupaja yeye na club na I'm here for that, man.
Hey.
Utamleta.
We slide niambie tunaenda lini then. Then tutatokea sisi wawili, man. After that
Yeah man,
Ah.
tutajua.
na kama ni mse wa clubbing sana pia unaweza kuja hapa Frankie's manze, it's the best place, iko na vibe poa. Hata before uanze kuorder ushaanza kusikia tu fiti.
Man, the vibe is legit.
So yeah, the vibe is
Wa
Everything is legit, man.
legit.
I feel like I'm also at home.
by pastor
Have you ever felt at home in a bar?
Pastor, cut,
Mm.
pastor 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 amepiga, pastor amepiga simu.
cut, pastor anapiga, pastor anapiga. Cut, cut guys.
Twende church.
Cut, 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 cut.
Pastor, I think ni umetaja pombe.
Until next time manze, adios.
Pastor, pastor, pastor.
Mchaches.